Mwanaume mmoja aitwaye Edgar Andrew maarufu kama Evans mwenye umri wa miaka 51 amekutwa amefariki katika mtaa wa Kileleni, kata ya Kitangiri, wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, huku mwili wake ukiwa na majeraha katika paji la uso na kisogoni. Mwanaume huyo alikuwa dereva kwenye kampuni ya udereva inayomilikiwa na diwani wa kata ya Kitangiri aitwaye Donald Ndaro. Inasemekana baada ya kusherehekea mwaka mpya usiku aliondoka na kuelekea nyumbani kwake hadi asubuhi ya tarehe mosi mwili wake ulikutwa umetelekezwa katika mtaa wa Kileleni. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziko.
Mimi naitwa Mlende Filipo Msyangi, ni fundi wa magari, natengenezea hapo kwa diwani. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye kazi hapo, tulikuwa sehemu moja. Marehemu tumeachana jana kwenye saa kama saa 4 kasoro hapo hapo kazini, tukaagana, kila mtu akaondoka kaenda nyumbani kwake.
Saa 4 asubuhi au usiku?
Saa 4 usiku.
Na alikuwa katika hali gani wakati?
Yaani alikuwa vizuri kabisa. Yaani mara mwisho tumefunga naye gari moja tukamaliza, nikamwambia hiyo kama imekataa iache iende itafutie muda. Kwa kweli ugomvi alikuwa hana. Alikuwa sio mgomvi.
Hakuwa labda na malalamiko yoyote, hakuna jambo lolote ambalo labda alikwambia?
Hapana, hapana, hapana. Yaani alikuwa hawezi kugombana na mtu. Yaani alikuwa ni mtu mwema kabisa, mpole. Na sisi katufundisha kazi, kwa sababu sisi tumekuja kama wanafunzi.
Naitwa Elizabeth Emmanuel. Yaani kiufupi nimejisikia vibaya sana, maana mtu amesherehekea mwaka vizuri, alafu baadaye anashuka hivi Kitangiri, nasikia ndo yakamkuta hayo yakumkuta.
Kwa majina naitwa Donald Ndalo Protas, mkazi wa kata ya Kitangiri iliyopo manispaa ya Ilemela, lakini pia ni diwani wa kata hii ya Kitangiri. Kiukweli jambo hili linasikitisha sana, linatia majonzi na linahuzunisha sana. Ni vitendo vya kikatili sana ambavyo sisi wanadamu wenye akili timamu ambao tumebarikiwa na Mungu kuwa na utashi na uelewa mpana kuliko viumbe vyote, hatupashi kufanya jambo la kikatili kama hili. Hatujui chanzo ni nini, lakini kiukweli mimi kama mwananchi, mimi kama kiongozi, lakini mimi kama kiongozi wake wa kazi, nina maumivu makubwa sana ndani ya moyo wangu kwa kitendo kilichofanywa na hawa waliohusika. Kwa hiyo sina kubwa sana la kusema zaidi ya maumivu tu, lakini vitendo hivi vinapaswa kukomeshwa sana na mamlaka husika. Matendo kama haya yasiendelee kujitokeza ya kukatili uhai wa mwanadamu. Uhai ni zawadi inayotolewa na Mwenyezi Mungu, haiwezi kupokonywa na mwanadamu. Wanaofanya hivyo wanakosea sana na wanaumiza jamii kwa mapana sana. Kwa hiyo binafsi nimesikitika na nimeumizwa sana. Kwa upande wa kuhisia kwamba kuna mivutano ya kimaisha au ya kijamii baina yeye na mtu au na makundi, kiukweli napata shida sana kuhisi hicho kitu, na ndio maana hata kifo chake kinanisikitisha. Huyu ndugu Edgar kiukweli maisha yake yote hatusemi kwa sababu amefariki, maisha yake yote sijawahi kuona akiwa na mivutano na mtu yoyote. Kiukweli ni mtu mwema sana, yaani napata shida kuona yani njia iliyochukua mauti yake na maisha yake aliyoyatengeneza hapa duniani havifanani kabisa.